Yes bana, karibu sana mwana michezo bana, tuweze kujuzana hapa kimichezo. Shukrani sana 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 kwa ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Sasa au kulike, kucomment na kushare. Story zimekuwa ni kubwa sana zikitrend katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa Young Africans Pacome Zouzoua ambaye yeye yuko katika klabu ya Young Africans. Tetesi zinasema kwamba yeye amegoma kuongeza mkataba akitaka kuongezewa mshahara wake hadi shilingi milioni 35 kwa mwezi. Hivyo basi ametaka ili endelee kusalia katika klabu ya Young Africans aweze kuongezewa mshahara shilingi milioni 35 kwa mwezi. Na tetesi ni kwamba mpaka hivi sasa Pacome Zouzoua amegoma kuongeza mkataba katika klabu hiyo ya Young Africans. Lakini pia tetesi kubwa hivi sasa ni kwamba Simba wamefanya mazungumzo na Pacome Zouzoua kwa ajili ya kujiunga nao msimu ujao. Pacome mpaka hivi sasa hawajakubaliana na Yanga katika mazungumzo ya mkataba mpya. Inaelezwa kuwa uwezekano mkubwa Pacome akaondoka Jangwani. Tetesi ni kubwa sana kuhusiana na Pacome Zouzoua kuweza kuondoka pale Jangwani pale Young Africans na kwenda katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Kwa hivyo basi Pacome Zouzoua yeye tayari ameshazungumza na mabosi wa Wekundu Msimbazi Simba ili kuweza kupata saini ya Pacome Zouzoua kwenda pale katika klabu ya Simba Sport Club na kuondoka katika klabu ya Young Africans baada ya kushindwa kuongeza mkataba. Yanga ameshindwa kumshawishi Pacome Zouzoua ili aweze kuongeza mkataba aweze kusalia katika klabu ya Young Africans. Kumbuka Pacome ikitokea akalipwa shilingi milioni 35 kwa mwezi, yeye ndio atakuwa Mtanzania wa kwanza ambaye analipwa kwenye sio Mtanzania, atakuwa ni mchezaji wa kwanza katika ligi yetu ya Tanzania bara hapa NBC Premier League kulipwa mtonyo mrefu. Kumbuka Stephane Aziz Ki anapokea milioni 30, Chama milioni 28, Pacome Zouzoua anapokea milioni 15, Faisal anapokea milioni 23. Kwa hiyo Pacome Zouzoua atakuwa amevunja rekodi kubwa kweli kweli, atakuwa anapokea milioni 35 kwa mwezi. Kwa hiyo atakuwa amewafunika kina Stephane Aziz Ki. Young Africans wao watakubali kuendelea kusikiza kigezo ambacho anakitaka Pacome Zouzoua, maana atakuwa ni free agent, so atachagua timu ambayo anaitaka, na Simba tayari wamesha tuma ofa kwake Pacome Zouzoua. Nitakujulisha ni ofa gani. Kwa hiyo Pacome kama akipokea hiyo ofa, basi Young Africans watakuwa ndo basi tena, Pacome Zouzoua ataenda kutafuta changamoto nyingine tena. Pacome Zouzoua kagoma kuongeza mkataba. Je, hii itakuwaje?